Tuwai, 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 muda umeenda. Unapotoka unaenda mpaka nje mara moja. Tuokoe, tuokoe muda, tuokoe muda, tuokoe muda.
Tunamaliza. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na nchi, tumekwenda kushukuru na kupiga asante Yesu Kristo. Programu hii tumeanza pamoja na wewe na tunakwenda kumaliza pamoja na wewe. Sasa tunaenda katika ile shamba, tunahitaji Bwana uwe mwongozo wetu, ukiwa mbele si katika malaika nyuma. Programu yote ipite chini ya mapenzi yako. Asante muwezo yote yatosha. Amen. Basi tunawahi.
Joey?
Tuwahi basi. You can close. You can close. You can close. Tayari tumepiga mapicha, anataka funga. Kuagana ya mwisho. Hiyo tayari anaenda funga hiyo. Basi sote tutoke nje, twende basi nje. Twende nje sote.
Now we're going to go to the hearse.
Twende pakia kwenye magari, twende kwenye. Basi twende nje, tutoke nje, tuokoe muda. Twende nje, twende nje. Twende nje, tutoke nje.
Do you want to load the casket with pallbearers?
No, you can load it.
Okay.
Tutoke nje, tuende nje haraka mbili.
Just go ahead and open the doors. When we load the caskets, we're going to pull the hearse down the street and then start lining cars up behind us. Your car goes right behind ours.
Nasema baada hii gari yako, gari yangu ifuate nyuma. Sasa hao wengine wote.
Wako wapi? Twendeni.
Ye gari mwalimu angali naongea hapo.
Ongea na nani eti?
Gari
Eh?
gari.
Nani za ndogo ambayo kuna funguo?
Yuko kule. Unaona ulimbo kuna Kimasai kule.
Nani?
Tabi no.
Nani ndio kwa funguo sio ole. Kwa funguo sio ndio. Tatizo mbule ile manga. Oh, tole mtu mule mwamvule mango na. Ya, mtukali.
Baka ela clip ela.
Oh.
Byiza tuzaza, ariko tuzaza tutazabona ari ibyo kurya.
Byiza kandi ko naje hano ari byiza byo kuza byo gukora
Twakora ku katonoki kugura.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tutaenda na wimbo moja. Na sote tuimbe tafadhali. Hii ni sherehe ya mwisho ya ndugu yetu ERICK Bavuze.
Bavuze. Bavuze.
Tutaimba wimbo moja na huu wimbo itabidi sote tuimbe. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze.
Salama.
Oh Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
Oh. Oh.
Baba niongoze.
Maya, aya ololo shetu kamera. Oh. Uya ul. Ji. Si ori. Wete chake na
Nimalize mwendo salama.
Hiyo lao.
Nimalize mwendo salama. Basi tutaenda kusikia, japokuwa mtumishi wa Mungu mchungaji mpaka mafuta wa Mungu alitoa neno kule, lakini hatuwezi kosa kumsindikiza na neno mtumishi wa Mungu huyu ambaye tumemuona hapa, tumempenda sana, ni lazima tusikie hata neno hata
Toshimu endela image cha ukulu. Toshingile me. Shigere.
Ndimo utaningia.
dakika 2 ama 3. Tutakwenda kusoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza.
Kamera. I'm sorry.
Unatuambia kila jambo na majira yake. Bwana Yesu asifiwe.
Sorry bro, apigwa ni kitu fulani.
Haya majira tayari yameenda kutendeka mara moja. Ni Mungu peke yake amesema, na kufa mtakufa, hakuna ambaye atakaishi milele.
Samahani kidogo. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Jugo.
Jinsi tumemwona ndugu yetu huyu, na sisi tutaenda njia hii hii.
Mpishi kwanza kwa anachukua image. Nzuri.
Kumbe Mungu akatuambia kwamba eti majira ya mwanadamu ni kama vile mtu anapozaliwa, anakuwa kijana, anakuwa baba, kisha anakuwa mzee, na hapo hapo tunakwenda kusindikiza.
Njoo.
Na mwanadamu yuko na sherehe tatu. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa. Unaitwa wajomba mtu, wa baba mtu, wote mnakusanyika hapo mara moja, mnaenda kuona sherehe ya kwanza ya kuzaliwa. Sherehe ya pili inaenda kuwa sherehe wakati kuoa na kuolewa, inakuwa ni sherehe kubwa tena sana. Na sherehe ya tatu ni hii ambayo tunakwenda kumsindikiza ndugu yetu. Ni kwamba tujue kwa mwanadamu kama tayari umeshamaliza sherehe ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi tunabaki kama umeshaoa na kuolewa, na wewe unabaki sherehe hii kama tunatarajia kumtia ndugu yetu katika shamba la kuweza kusubiri parapanda ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tujikongoje, tuishi kwa majira, tuishi kwa majira nyakati. Kama unapoona dunia ni yako, uangalie kwamba kuko siku na wewe utatiliwa kama hivi, na wewe utakuwa kama ndugu tuliyemtia ndani hivi. Kumbe tujikongoje, tutafute Mungu usiku na mchana, tuishi kwa zamu. Mtu ambaye anaishi kwa zamu ni mtu ambaye anajitakasa usiku na mchana, kwa kuwa ujue siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno hili fupi libaki kwangu na kwenu kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo ndiye Bwana Mwokozi wetu. Sema amen. Asante sana. Basi Tunakwenda kushusha mwili kaburini.
Now they can bring
Everybody, please back up a little bit. Give these gentlemen as much room as they're going to need.
Musonge, musonge, hicho kitu kisije kikawaangukie wa ndugu, eh? Songa nyuma, songa. Na sisi hapa tusonge kidogo. Hakuna mwenye tunaweza kufa na muda.
Maandiko
Oh, ni macho yangu imepofuka, ninasoma kwa simu.
Ni neno la Mungu moya ya hiyo ndio agano jipya.
Ninasema macho yangu imepofuka, ninasoma kwa simu, ndio ninaona mambo ninasoma.
Ah, unashileta ino.
Nasema Mwanzo 3:19. Yuko pale. Jambo lako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, tunakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo cha Sheria ile sura ya 3 mstari wa 19. Unatuambia hivi. Sasa tusome. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi. Haleluya.
Amen.
Basi tunaomba kijana mmoja karibu mchungaji, chukua akupe nani ile benchi, uchukue mdogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tungeacha kwanza kulia kwanza, tumalize kwanza programu hii. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi. Basi tunaendelea na programu yetu. Karibu wachungaji, kuchukua kidogo ya mchanga tupa
Katurangize n'ijambo ryanditswe mu Bakorinto 15 umurongo wa 42 b, hari double point. Umubiri ubibwa ari uwo kubora ukazakanguka ari ukutabora. Ubibwa ufite igisuzuguriro ukazakanguka ufite imbaraga. Nibyo? Toka kwa udongo na kwa udongo utarudi.
Mpe mchungaji karibu. Okay. Asante sana. Basi tunakaribisha familia. Tunakaribisha familia iliyoachwa wazazi, tunawapa nafasi. Chukua mdogo kidogo muwape familia. Tunakaribisha familia
Msomali kwa nini?
pamoja na viongozi, tunaweza kuchangana sote pamoja wale ambao wamebaki. Viongozi unaweza tuambatane sote kwa muda unaenda.
Ni Reverend. Hapa.
Tuimbe nyimbo, twende na wimbo.
Nipatie. Ndio nipatie.
Familia, kama kuna familia anaweza kuja. Familia, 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 familia. Familia. Tuimbe, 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 tuimbe. Tuimbe. Familia, familia. Familia, familia. Basi watu wote
Mara nyingi na
watu wote karibuni. Watu wote karibuni, tuanze tu.
Basi basi. Mwache wache basi
Tuokoe muda, tuwahi.
Basi hii inaisha, basi batiana mkono. Muda unaisha. Unatiana mikono, unatiana mkono.
Patie watu watumikishaji.
Lakini
Wapembeshi watumikishaji.
Mateni beshi mkono. Kutupa huko.
Hawa watafunikia wenyewe.
Kule wenyewe.
Washamaliza. Sasa tuanze kufukia.
Watavitiria havyo.
Batabatia wenyewe.
Mumalize alafu tu bafunike hao wenyewe. Tuondoke sasa, turudi nyuma, wapate jinsi ya kufunika.
Turudi nyuma tu kidogo.
Msamaha, nipate jinsi gani ya kurekodi? Sijui.
Kama baba yangu.
Yewe wa mubiri we, yewe wa mubiri we, yewe wa mubiri we, yewe wa mubiri we, icyampa nkazatandukana nawe, icyampa nkazatandukana nawe amahoro. Yewe wa mubiri we, yewe wa mubiri we, yewe wa mubiri we, icyampa nkazatandukana nawe, icyampa nkazatandukana nawe. Yewe wa mubiri we, yewe wa mubiri we, yewe wa mubiri we, yewe wa mubiri we, icyampa nkazatandukana nawe, icyampa nkazatandukana nawe amahoro.
Let me find it. Yeah, you gotta get through here. Yeah. You gotta get the bucket to move on there. Gotta go there? Gotta go back. I can't see it. Back there? Okay.
Yeah, you can put it after the gotta come through here to get to that bucket right there where they're standing. Yeah, the bucket right here.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi kwa wale ambao wameleta maua, lakini tunaanza na familia. Familia kama tumeleta maua tunawahitaji, njoni tutie maua kwenye kaburi la mtoto. Kwa familia, kwa wale ambao wameleta maua tunawapa nafasi, karibuni tena.
Pale ni kumwingine mbele kidogo. Pale pale.
Kama familia wamemalizika, basi tunaomba ndugu jamaa na marafiki wengine ambao wameleta maua tunawapa nafasi, karibuni. Marafiki, ndugu, majirani, kama uleta maua tunakupa nafasi kuja tia maua katika shamba la kusubiri parapanda ya mwisho. Hakuna mwingine ameleta maua, hakuna? Basi tunamaliza. Karibu mchungaji kwa kuweza kumaliza maombi ili kuvunja mbinu zote za Satani sipate nafasi ya kuweza kujiinua. Karibu tena, karibu watu.
Na wasalimu tena, niko na tangazo kidogo hapa. Unajua kwa mila zetu na desturi tunapendaka tuzike mtu wetu mbali, si ndio? Lakini hapa mnaona ni tofauti. Ya pili, tunapendaka tuzike mtu separe, manake peke. Unaona hapa wanapangana. So na kwa hiyo huduma ile ile ya kutafuta fasi kwenye utazika mtu wako vizuri, tunaiofa kwa bure, tunaitoa kwa bure. Kama mtu yako anapata na shida, tafadhali muje tuwasaidie tuweze kuwa tunazika watu wetu, sio kama hapa, kwa sababu hii inaleta huzuni. So siwezi kuacha na nisiseme, inanihuzunisha. Ilikuwako siku moja Cleveland, lakini tangu tutoke Cleveland tumepiganisha hiyo. Nafikiri hapa Dayton umeona kwamba hii ndiyo mara ya kwanza kuona tena kitendo hiki. So na kwa hiyo acha hiki kiwe cha mwisho. Tafadhali, ikiwa nitakufa kesho, munizike mzuri, msinilete kama hapa bwana. Na wewe ukifa mambo kama hayo. Basi ngoja tuombe na Mungu kweli atupe moyo na tuweze kushikana mkono kwa mkono, tuangalie kama tutaweza kuwa tunasindikiza batu yetu mzuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa sababu uko mwema na fadhili zako za dumu milele. Najua ya kwamba wewe ndio unatoa na wewe ndio unatwaa. Tunacho kuja hapa ni kwa ajili ya kaburi ya marehemu ERICK. Kulingana na ushuhuda wake alikutumikia, na tazama sasa yuko hapa anaenda kupalazwa, na pembeni yake hatujui aliyoko ni nani, na atakayeletwa kando yake hatujui ni nani, lakini ninaomba damu yako iendelee kuwa pamoja naye. Ikiwa pembeni ni mchawi apigwe shoku katika jina la Yesu. Ikiwa karibu naye ni mrozi apigwe shoku kwa jina la Yesu. Umulinde kwa kaburi namna ulivyotuahidi mpaka wakati siku parapanda italia, alafu ERICK tumuone tukiwa pamoja na tuweze kuishi naye milele. Sisi hatuwezi akwenda kama parapanda haijalia, na hata ikilia tunaweza kutokumwona mpaka wakati parapanda italia. Naombea familia na marafiki, Mungu wewe ndiye uwape moyo. Najua wakati kama huu hakuna ambaye anaweza kumpa moyo mwenzake, kila mtu anaomboleza, lakini wewe ndiyo mfariji wa kweli. Ulipoingia kwa Maria na Marita, walipokuona wakarudishwa moyo.
Ukamwita Lazaro akatoka katika kaburi akiwa hai, ambayo ni chanzo cha ufufuo. Uliwafariji watu wengi hata ulipoingia kwa miji mbalimbali, na Yairo naye uliingia ukamfariji, na sehemu nyingine walipokuona Yesu wakafarijika. Tembelea familia hii uifariji, na sote utufariji mpaka wakati wa parapanda. Ni kwa jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini, amen.
Basi tunaweza tawanyika.
Barikiwe na Bwana.
Kuko tangazo.
Tunakuwa na tangazo moya hivi. Tungeweza kupanga mafarishi saa hii, lakini kesho siku ya Mungu tuna nafasi, siku ya Mungu ingine kuko wenyewe tunaenda tena kufarishi hivi, tutaenda kukamata ile juma ya sijue sikupanga tarehe tuseme kama ni tarehe gani, lakini wenye bako kikundi tutatoa habari, mtaviona kwa masimu zenu. Bwana atubariki sana.
Basi tunamaliza, tunaweza tukatawanyika, tunaweza.
Wenyewe wataenda kazini na watapenda barua ya kwenda nayo kazini, watuone tuwasaidie na hizo barua.
Okay. Na chakula iko pale kukanisa kwenye tulikuwa tunataka kurudia pale tupate chakula, kisha kila mtu aende kwa.
Halo?
Ya. Enda klipu za sauti ya.
Yeah.